Tukakaa pamoja na kusikiliza, kubadilishana mawazo, kupeana ujumbe katika vitu tulivyokuwa hatuvijui. Kama hivi tunaijua JAI tangu kuanza, lakini ni matukio mangapi ambayo hatuyajui. Tukikaa kama hivi tunasikia, tunaongeza imani ya vile tulivyokuwa tukiamini, kunaongezeka imani. Tangu mwanzo tunaamini kwamba inatenda, inafanya mazuri, lakini imani inaongezeka. Kwa hiyo ni fursa muhimu hii, tuichukulie kwamba hatukupoteza huu muda kukaa hapa, na ni sehemu ya ibada. Allah ajalie, atuandikie, isipotee, iwe katika mizani zetu. Mimi nina machache tu ya kusema. Huwa nina msemo nasema hivi, tunawajibika kuthibitisha kuwa tupo, kwani tusipothibitisha kuwa tupo, wengine huthibitisha wapo. Nani atakayeacha athari? Ni wewe na mimi au ni huyo mwingine? Yaani mazuri yetu tulionayo sharti tuthibitishe kwa matendo yetu. Kule kuthibitisha kwetu tupo, tutaacha athari. Tusipothibitisha kuwa sisi tupo, kuna watu wengine wanathibitisha wapo. Labda huu msemo ni upigie mfano tu, mifano huwa inafundisha. Kuna watu wanaohimiza ushoga. Ushoga kwani ni mzuri? Lakini wanafanya juhudi ya kuthibitisha wapo. Kama wasipopatikana wengine wakathibitisha kuwa wapo, ule ushoga manake utapata nafasi, athari zitakuwepo, ndivyo sivyo? Kwa hiyo sharti wale wanaoona ushoga hauna maana wathibitishe nao kuwa wapo, ndio sisi tuthibitishe tupo, ndivyo sivyo? Sasa kwenye hili la kuangalia wagonjwa, tena bila ya kujali ametoka wapi, bila ya kujali dini yake, bila ya kujali lolote, kinachoangaliwa ni mgonjwa. Hili ni jambo moja la kibinadamu sana, tukiachilia mbali ule mwito wa Mungu, ni jambo la kibinadamu kweli kweli. Sasa hebu tushirikiane, tuthibitishe sote kuwa tupo. Allah anatuita kwenye mwito huu, na huu mwito ni wa kuthibitisha kuwepo mtu. Anatuita kwa imani akisema hivi, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, nyi mlioamini, yasikupumbazisheni mali yenu na watoto wenu kuwa mkamsahau Allah, msimkumbuke, mkasahau maagizo yake. Mali na watoto viwepo, lakini vyote vikufanyeni muwe mnakumbuka kila wakati Allah ametuleta kwa kazi gani? Hii kazi je, tunaifanya? Akasema waman yaf'al dhalika faulaika humul khasirun, wale watakaofanya hivyo, yani wakasahau maagizo ya Allah, wameagizwa nini hapa, hao wamepata hasara. Akaendelea Allah akisema hivi, wa anfiqu mimma razaqnakum, toweni vile ambavyo tumekupeni, toweni vile tulivyokupeni, tulivyokuruzukuni. Allah anasema hapa, ametuzindua kwamba hivyo ninavyokuambieni toweni, wala si ujanja wenu, mimi ndiye niliyekupeni. Sasa mimi nakuagizeni toeni. Ya Rabbi, wewe si ndio uliyetupa, si upeleke tu hiyo sehemu nyingine? Atakwambia hapana. Sasa nikipeleka mimi sehemu nyingine, wewe je nikulipe nini? Nimeeleweka? Manake tukisema hivi, ya Allah, wewe si umeweza kutupa sisi, wape na hao. Kuna haja gani sisi tutoe? Wape. Sasa Allah akiwapa, wewe ukawa hukutoa, wewe uje ulipwe nini siku ukikutana naye? Dunia yote kwa kuwa ni mtihani, Allah akakupa wewe akakwambia toa. Sio kwamba yeye ana shida, toa ili mimi nije nikusaidie vizuri. Wewe ukishatoa umenisikiliza.
Tuko pamoja? Tena toeni min qabli an yatiya ahadakumul maut, mtoe kabla mauti hayajamfikia mmoja wenu, ambayo huna garantii nayo ni wakati gani. Yakimfikia, fayaqula, asije akaja akasema rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaq, ya rabbi, sasa mauti ndio yamekuja, niachie basi muda kidogo nitoe. Hii niachie muda kidogo nitoe, hii ndugu zangu, hiyo itakuwa haifai kitu wakati huo. Wa akun minas salihina, nitoe ili nije kuwa katika watu wema. Kumbe kutoa kukufikishe kuwa katika watu wema. Mtu huyu wakati roho inatoka ndio anatambua kutoa ni sehemu moja kubwa sana ya kukuingiza kwenye wema. Kuna watu watakuwa wamekwisha kufa, wataomba waseme rabbi rjiun, nirudishe ya Rabbi, nirudisheni, la'alli a'malu salihan fima taraktu, huenda nikafanya mema katika vile vitu nilivyoviacha. Katika vitu alivyoviacha, pamoja na kutoa, kuna vitu vyake hakutoa. Tuko vizuri ndugu zangu? Hapo kuna kutoa akili yako, kutoa mali zako, kujitolea wakati wako, vyote hivyo mtu atakuja kuviona ni hazina wakati roho ikitoka. Allah akasema walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, wala Allah hatoichelewesha nafsi wakati wake ukifika, hatopewa tena muda kwamba atoe. Wallahu khabirun bima ta'malun, na Allah anayo habari ya yale mnayoyafanya. Ndugu zangu, lazima tuthibitishe tupo, na njia za kuthibitisha ni kuutumia vizuri wakati wetu, akili zetu na mali zetu zitumike, tuthibitishe kuwa tupo. Na uoga unapotupata wa kutoa, tabia ya binadamu huwa ana woga woga. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alituwekea dhamana ya mtu asiwe na sababu za woga, akatwambia hivi: ma min yaumin yusbihu alibadu fihi, hakuna siku ambayo watu wataamka katika siku hiyo, illa wa malakani yanzilani, ila kuna malaika wawili huwa wanashuka. Siku zote tunapoamka kuna malaika wawili huwa wanashuka, Allah amewaagiza. Wanaposhuka, fayaqulu ahaduhuma, mmoja huwa anasema akiomba dua hii, anasema Allahumma a'ti munfiqan khalafa, e Allah, mpe kitu kingine huyu aliyetoa. Dua hii ni dua ya malaika, ndugu zangu, imesikika? Tuko pamoja? Malaika wanaomba dua, ya Rabbi, mpe kitu kingine huyu aliyetoa. Kutoa kwako kuna dhamana ya kupewa tena. Ukiwa hutoi, si tayari unavyo hivyo, upewe nini sasa? Toa uandikiwe vizuri, umejithibitisha upo, halafu unapewa na kingine ili utoe tena, ufanye tena, ufanye tena. Na mambo haya ndio yanomfanya mtu akaishi maisha marefu. Maisha marefu vipi? Maisha marefu sio kwamba kama uliandikiwa kuishi miaka 60 labda itaongezwa iwe 80 au 100. Ni Allah anakupa taufiki ndani ya miaka yako hiyo hiyo 60 unafanya kazi kama iliyofanywa na mtu aliyeishi miaka 300. Tuko vizuri? Mambo haya yanafanya kama vile umeishi miaka 300, wakati pengine uliishi miaka 50 ukafa, 60 ukafa. Ukiyakimbia mambo haya utapelekwa kwenye mambo mengine. Lazima upelekwe kwenye mambo. Binadamu hakuachwa hivi hivi asiwe na mambo hapa katika dunia. Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala, kwa hakika tumeviweka vilivyoko juu ya mgongo wa ardhi, Allah anasema viwe ni pambo, pambo la dunia, ili tuwajaribu nani atafanya vizuri. Ukiwa hukufanya haya, huwezi kuachwa kwamba usifanye mengine. Ndugu zangu, sikiliza vizuri hapo. Ima ufanye yale ambayo ni mazuri, umefanya juhudi kufanyia mazuri, halafu upate malipo mazuri.
Ukiwa umeminywa na nafsi yako, hutaki kufanya, utapelekwa sehemu nyingine ufanye, lazima watakufuata tu watu ufanye. Nikupeni mfano, angalia wewe umeandaa kabiashara chako kwa vizuri, kwa vizuri mwenyewe unataka upate riziki yako ya halali. Kikishapendeza tu kuna watu wanakufuata, nitakupa mkopo wa riba, utaendelea, utakuwa mkubwa. Nilikuita kwani mimi? Ina huu kwanza. Anakuja tu ajulikane hata alipotoka bwana. Yaani lazima kushughulishe. Sasa fanya kabisa mambo mazuri, usije ukafuatwa ukafanyishwa mambo mabaya. Malaika wanakuombea dua ukitoa, mpe kitu kingine. Usipofanya hivyo, malaika mwingine aliyeshuka anasema hivi, Allahumma a'ti mumsikan talafa, e Allah, mpe uharibifu huyu ambaye hataki kutoa. Kwa hiyo utaona Mtume sallallahu alaihi wa sallam ametuwekea dhamana, usiwe na woga. Na kwenye hadithi nyingine akasema hivi, ma naqasat sadaqatun min mal, haipunguzi sadaka kupunguza mali, haipunguzi sadaka kupunguza mali. Jamani, tuthibitishe kuwa tupo. Kwa hiyo panapotokea jambo la kutoa, hata kama ni kidogo kiasi gani, usione umepitwa, usifanye ukapitwa ukutoa. Toa kile kidogo kilichopo, toa ili ujithibitishe na mimi nipo. Kipengele hiki naomba muondoke nacho, tuthibitishe tupo. Hakuna ujanja, wenzetu wanathibitisha na watathibitisha kuwa wapo. Kipengele hiki ondoka nacho, sipendi niseme mengi mimi. Itakapotokea ni sasa hivi kukiwa na harambee, ikiwa zinakuja ni zile za kwenye mitandao tunaambiwa, ikiwa umetakiwa wewe una jambo fulani unaliweza, hakikisha unathibitisha kuwa upo. Weka ni nembo kabisa hiyo, na mimi nithibitishe nipo. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.